Hapa ni katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro ambapo imefanyika mchezo wa hisani kati ya Mwamnyeto Foundation na Moro Combine, lengo likiwa ni kukusanya fedha kwa ajili ya kupeleka kwa watu wenye mahitaji. Watu mbalimbali wameweza kushiriki katika mchezo huu. Mbunge wa jimbo la Morogoro mjini Mheshimiwa Abdulaziz Abood, ambapo amepongeza jitihada zilizofanywa na Mwamnyeto Foundation, huku akitoa wito kwa vijana wengine kuiga mfano wa Mwamnyeto Foundation na timu Kibwana na timu Dickson Job ambao wameamua kurudisha fadhila kwa jamii.
Kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha kumaliza mchezo wetu salama, lakini kubwa ambalo tulitarget ni kwenda kusaidia katika vile vituo ambavyo tulikuwa tumevilenga, lakini nashukuru wana Morogoro kwa namna ambavyo wamekuja kutusupport. Of course kutegemea kama ingekuwa hafla kubwa kiasi hichi, lakini nipende tu kutoa shukrani zangu, wamejaribu kutusaidia kwa 100%. Of course haiwezi kuwa 100% zote, lakini 95% kwenda juu, kiukweli wamejaribu kunisapoti kwenye hilo.
Ilikuwa changamoto namna gani ya kuwapata wachezaji, unazungumzia mastaa wakubwa kuja kujumuika kwenye?
Kama ambavyo umeona tulilenga au tulitarget wachezaji wengi sana kuja kutusapoti katika hili, lakini unajua ni kipindi ambacho sasa tunaenda kwenye kuanza kwa maandalizi ya ligi ya msimu huu. Kwa hiyo of course baadhi ya timu nyingi zimeshaanza preparation, kwa hiyo ilikuwa kuna ugumu wa kuweza kuwapata wale wachezaji, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wamekuja kutusapoti, especially mwenzetu ambaye katoka Simba Sports Club, Clatous Chota Chama. Of course hatukutegemea, lakini of course tulivyomshirikisha katusupport kwa 100%, lakini kulikuwa kuna ugumu kidogo kutokana na maandalizi ya msimu ambao tunaenda kuanza msimu huu. Kikubwa mimi naomba tuendelee kutusupport vijana wao. Of course kuna events ambazo tunafanya sisi kama wachezaji wao mkoa wa Morogoro, kwa hiyo wasiishie hapa hivi kwa namna ambao wametusupport, basi katika kipindi kijacho wawe pamoja na sisi na wasituchoke, na sisi tunaamini hatuwezi kuwachoka kwa sababu burudani mkoa wa Morogoro of course kama unavyojua hakuna Premier League. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kujaribu kuwaburudisha katika nyanja hii ambayo wao kwa kipindi kirefu wanakosa sana kuangalia mpira mkoani Morogoro. Kwa hiyo tunaomba support yao, wasituchoke na sisi hatuwachoke, na burudani tutaendelea kuwaletea.
Pengine hichi ambacho mmekipata siku ya leo, mlipanga kwenda kutoa wapi na wapi, labda watu wanataka kufahamu.
Tutaviainisha vituo, viko vituo viwili ambavyo tumeshavipata, lakini tulikuwa kuna kituo cha tatu tunakifanyia utafiti. Kwa hiyo mpaka kesho asubuhi, nadhani mpaka saizi kwa namna game ilivyoisha, kwa sababu watafiti walikuwa wanaendelea, maana yake kuna kituo cha tatu ambacho kilikuwa kinaenda kukifanikisha. Kwa hiyo naamini siwezi kuvitaja hivi viwili mpaka kile cha tatu nacho pia kikamilike. Kwa hiyo nadhani kesho baada ya asubuhi kutakuwa kuna place ambapo wapi tutakwenda kuifanya, of course hizo sehemu ambazo tumezichagua.
Pengine hii inakuwa ni mara moja tu ama itakuwa mwendelezo wa kufanya hii kitu ambayo nyinyi mmefanya?
Sisi ni Mwamnyeto Foundation. Sisi tuna shughuli ambazo zinaendelea kila siku. Hii ni moja kama tamasha la kumaliza msimu, na ukizingatia tulikuwa bado hatujakizindua kituo chetu cha Mwamnyeto Foundation. Kwa hiyo tuna shughuli ambazo tunaendelea nazo za kuweza kusaidia na sio kutoa tu misaada, hata tuna wataalamu ambao wanapita katika sehemu mbalimbali kutoa elimu namna ya maisha yaliyopo. Kuna ukatili wa kila namna ya wenzetu wenye ulemavu wa ngozi na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi kwenye foundation yetu tunajaribu kuvielimisha na kuvipambania. Kwa hiyo sisi hatufanyi tamasha. Tamasha ni namna ambavyo tunamaliza msimu, lakini programu zetu za kusaidia.
Ya, tumeona wachezaji sasa mmeinuka na kufanya michezo hii. Tumeona siku chache zilizopita walikuwepo hapa kina Kibwana. Nini hasa mnakifanya kwa ujumla?
Sisi tunarudisha fadhila tu kwa watu wenye mahitaji. Maana kina Kibwana amepeleka sehemu ambayo kupeleka labda vitu vingine, sisi tuleta kesho tunapeleka vitu vingine. Vituo vipo vingi sana, kwa hiyo kila mmoja mchango wake anaweza kupeleka sehemu nyingine yoyote. Kwa mchezaji yoyote hawezi kukaa hivi bila kucheza mazoezi au kucheza mechi. Kwa hiyo sisi afanye mazoezi yale ya nguvu, kwa hiyo na hizi ndio mechi zetu na mazoezi yetu ili kujiweka sawa, tusitoke vitambi, maana kukaa sana tutatoka vitambi mwisho.
Mchezo ulikuwa mzuri na mimi nawapongeza vijana wetu kutoka Morogoro kwa kukumbuka walikotoka na kuleta michezo kama hii ya hamasa, na vile vile ni katika shughuli za kusaidia jamii katika Morogoro hii. Na nawashukuru sana Mwamnyeto Foundation kwa kweli leo wameonyesha hasa ni watu ambao wanaopenda mji wao Morogoro, mkoa wao Morogoro, na kesho nadhani wanasaidia watoto yatima kwenye kambi za watoto yatima, wanaenda kusaidia, na mchezo huu ni madhumuni ya kusaidia jamii.
Tumeona sasa wachezaji wanarudi sasa kurudisha fadhila kwenye jamii.
Ndio.
Nyinyi kama wadau sasa ambao ni miongoni mwa wadau wa michezo, mnalizungumziaje hili na support yenu ni nini sasa kwao?
Sisi kwa kweli kwanza tuwapongeze. Haijawahi kutokea wachezaji kukumbuka kwao, lakini hao wamekumbuka kwao. Lakini sisi kama ni viongozi katika mkoa huu wa Morogoro tunatambua mchango wao na tutaendelea kuwapa support kwa kila kile ambacho kinahitajika katika kuendeleza foundation zao na kuendelea kusaidia jamii katika manispaa.
Watoto tunaomba msogee hapo. Watoto msogee. Watu wa usalama mtusaidie kusogeza hao watoto hapo.